Ndugu zangu Waislamu, kama kawaida, awali ya yote hatuna budi ila kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na neema mbalimbali anazotuneemesha. Miongoni mwa neema hizo ni huku kutukusanya baada ya kuwa ametuamsha salama, lakini akatuwafikisha kwa mapenzi yake na fadhila zake kwetu, tumekusanyika hapa katika wakati ambao haridhii kumuona yoyote katika waja wake wakati kama huu, isipokuwa awe katika mkusanyiko unaofanana na huu. Idha nudiya lis-salati min yaumil jumaa fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay. Haya ndio maneno yake na maagizo yake. Panapoadhiniwa siku ya Ijumaa kama hivi, adhana hii tulioisikia punde, Mungu anasema fas'au ila dhikrillah, haraka kimbilieni katika kumwabudu Allah, wadharul bay, na acheni kufanya biashara, acheni kufanya kazi, acheni kufanya chochote, nendeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haki yetu kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kutuwafikisha tukaacha mambo yetu, tumekimbilia na kuitikia wito tuliosikia. Lakini pia ni nafasi yetu kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu sana, mtume wake wa mwisho, bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana ambaye yeye ndiyo aliyotufundisha na kutuhimiza haya, sallallahu alaihi ila yaumi tanad. Ndugu zangu, baada ya mawili hayo, sasa ni kuhusieni kwa wasia bora, wasia wenye thamani, wasia usiolinganishwa na kufananishwa na wowote miongoni mwa nyasia tunazohusiana kila leo, nako ni kuhusiana juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni wasia bora. Mwenyewe Allah anasema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Hatukuanza kwenu, hakika tuliwahusia wale ambao walikuwa kabla yenu na tukawapa mafundisho. Wasia mmoja tu, anittaqullaha, mcheni Allah. Ndugu zangu, nami nakuhusieni pamoja na kujihusia mimi binafsi, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Tujitahidini sana tumcheni Mwenyezi Mungu kwa kila hali, kwa kila mali, kwa kila eneo. Tumcheni Mwenyezi Mungu mpaka pale atakapotufika mauti yetu yasiyokuwa na shaka, basi yatukute hali ya kuwa sisi twatajika kuwa ni miongoni mwa wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Ndugu zangu, hii ni Ijumaa nyingine na tumeelekezwa na kufundishwa kabla ya kuswali rakaa mbili za faradhi ya Ijumaa, basi tuhusiane japo kidogo. Wasia wangu leo unaungana na wasia uliokuwa katika Ijumaa iliyopita. Kwa sisi tulioswali hapa tulibahatika kukumbushana ni nani rafiki yako wa kweli. Nani rafiki yako wa kweli? Tunakuwa na desturi hiyo, kumtafuta mkweli wako, kumtafuta mwenza. Nani ufanye naye kazi, nani umuoe kama mwanamke, nani akuoe kama safari, nani usafiri naye, lakini kama jambo la kibiashara, nani uwe naye. Tunatafuta, tukaeleza kiasi tulichoeleza, lakini tukaja kugundua kumbe rafiki wa kweli ni matendo yako mema. Mwenyezi Mungu atujalie sisi katika hao tupate matendo mema ambayo kama tulivyomuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akituambia huyu ni rafiki ambaye hakuachi hata kaburini. Yatba'ul mayita thalathatun ahluhu wa maluhu wa amaluhu fayarji'u ithnani wa yabqa wahidun fayarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu. Hata siku ya mwisho mtu akifa, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia husindikizwa kwenda malaloni na kaburini na katika nyumba yake ya ukazi wa milele Na vitu namna tatu. Kwanza, wanaomsindikiza ni ndugu zake, lakini pia wakati mwingine hutumika mali yake ikiwemo ni magari, hata wanyama, nao wakaenda makaburini. Na cha tatu, matendo yake. Likimalizika zoezi la uzishi, ikawa amezikwa, hivi viwili vitarudi. Watu wake hata kama walimpendaje kwa asilimia zote, lakini hawana budi, watarudi majumbani, watamwacha kaburini. Mali zake hata kama alizichuma kwa kiasi cha aina gani, na akawa yuko makini katika kuzilinda na kuzikuza, na kamwe hakupenda kuziona zikipungua, zikichezewa, lakini pia nazo zitarudi pale kaburini, atabaki na alichokifanya katika matendo mema. Mwenyezi Mungu atujalie katika hayo. Baada ya kukumbusha hayo, leo tunataka kuzungumza ni nani adui yako wa kweli. Lakini kabla tujasema hayo, tujikumbushe maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Ndugu zangu, tunamshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tunamswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kujihusia mimi binafsi kumcha Allah. Tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Tuwe serious katika kumcha Allah. Tutumie kila alichotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuhakikishe mwisho kinatufikisha katika takwa ya kweli. Mwenyewe anasema fatazawwadu fa inna khaira zadi taqwa, jikuchukulieni masurufu, na hakuna masurufu mema ya kuja nayo kwa Allah isipokuwa takwa. Allahumma ja'alna min ibadika almuttaqin. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kusikika akisema maneno haya, laisa aduwuka alladhi idha qatalaka adkhalaka aljanna wa idha qataltahu kana laka nuran innama aduwuka nafsuka alladhi baina jambayk. Rawahu Tirmidhi fil Kabir. Sallallahu alaihi wasallam, katika hilo tunalozungumzia ni nani rafiki, nani adui, au nani adui wako, nani rafiki yako. Nadhani na wewe unajiuliza pia, na sometime unapata tabu, unamuona fulani ni rafiki, baadaye anakuwa ni adui, na unamweza kumuona mtu ni adui yako sana, lakini kesho ni rafiki yako. Hayo ni mabadiliko ya kwamba kuna jana, leo na kesho. Kwanza kumbuka hilo, usisahau. Kuna jana, kuna leo, kuna kesho. Hizi siku tatu tu, ya nne hakuna. Hata ukisikia kuna mtondogo, kuna kesho kutwa, ni maneno tu ya kuijazia ile kesho, lakini siku ni tatu: jana, leo, kesho. Hasanul Banna ana maneno anasema, almadhi fata, jana ishapita, jana yako ishapita. Walmuammalu ghaibun, kesho ni bahati mbaya, hatujui kama upo au hutokuwepo. Fa anta fi saati allati anta fiha, zingatia kwamba wewe leo yako ndiyo siku yako ya kweli. Leo yako ndio itakayekuja kurekebisha jana yako au kuiharibu kabisa, na hii leo ndio itakayekuja kuandaa vizuri ukajiwekea platform ya kesho yako. Mungu atujalie ni wenye kuzitumia vizuri sana leo zetu. Mwenendo huu wa leo, jana, kesho ndio unapelekea hicho kinachokusumbua wewe. Leo unamuona Walidi ni rafiki, kesho ni adui.
Ni jana, leo na kesho tu. Au leo unamuona Walidi ni rafiki yako sana, na kinyume chake ni jana, leo na kesho. Zikubabaishi. Mimi leo nataka nikupe kipimo cha kweli cha nani rafiki, kuacha huyu anayebadilishwa na jana, leo na kesho. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, laisa adu, sio adui yako, man, yule ambaye idha qatalaka adkhalaka aljanna, yule ambaye akikufanyia uadui hata akikuua itakuwa ni ya wewe sababu kuingia peponi. Huyu sio adui. Kuna mtu anaweza akakufanyia uadui akaamua kukuua kabisa, lakini kwa vile amekuua kwa dhulma, mwisho wake unaingia peponi. Huyu hajakuwa adui kwa sababu amekusaidia kuingia peponi. Wala man, wala sio yule ambaye idha qataltahu, utakapomuua yeye kwa uadui. Mtu anakufanyia uadui ukaamua kupambana kujinusuru na uadui wake, ikatokea umemuua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema huyu pia sio adui yake, kwa sababu kwa kumuua kwa sababu ya kujinusuru na adawa yake, kana laka nuran fil qabri, inakuwa ni nuru yako kaburini kwako, pia sio adui. Ya salam. Sasa adui yako ni nani? Namaliza mawaidha yetu ya leo, anasema aada aduwika, adui yako wewe wa kweli, nafsuka alladhi baina jambaika, ni hiyo nafsi yako unaotembea nayo kila siku, unalala nayo, unaamka nayo, ukikaa unakaa nayo, ukisimama unasimama nayo. Hata ukisafiri huna uwezo ukamwambia mtu nasafiri na kwenda Dodoma, nishikie nafsi yangu tutakutana kesho. Unakwenda nayo huko huko Dodoma, chooni unaingia nayo, msikitini hivi sasa uko nayo, na ndio inayokuambia ufikiri haya ninayoyasema. Hiyo nafsi hiyo ndio adui yako wa kweli. Nini ninachotaka kusema? Tujitahidi kupambana na nafsi zetu, tupambane nazo, ndizo zinazotutia majaribu, ndizo zinazopelekea sisi tukafeli au tukafanikiwa. Miongoni mwa aya ninazozipenda sana katika Qur'an ni hii anayosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa nafsin wama sawaha. Mungu anasema na apa kwa nafsi zenu, wama sawaha, na najiapia mimi niloitengeneza nafsi. Yani ameapa kwanza, katanguliza nafsi zetu kiapo chake, pili akajiweka yeye. Sio jambo dogo. Mungu haapi tukijingajinga, anaamua kuapa basi kwa kitu cha msingi. Ukiangalia viapo vyote katika Qur'ani, hiki kikubwa sana, wa nafsi. Sasa naapa kwa nafsi, wama sawaha, na yule aliyoziumba hizi nafsi ambaye ni yeye. Kisha akasema mbele, pachukue hapo sasa, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, kisha akazifundisha nafsi uovu wake na wema wake. Yani nafsi yako wewe inajua baya kabla ya kumsikiliza shekhe lipi baya, na nafsi yako inalijua zuri kabla hujamsikia shekhe akikwambia kitu fulani ni kizuri. Nenda kafanye zoezi hizo leo, kabla ya kusikia aya na hadithi ushajua kwa namna Mungu alivyokuumba vizuri, amekupa kipimo cha kuweza kugundua ubaya na uzuri kupitia wewe mwenyewe kwa kifaa kinachoitwa nafsi alichokupachika nacho katika maisha yako. Hata siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika hadhara yake kama tulivyokaa hivi mimi na nyinyi, akisema maneno kama mimi ninavyosema mbele yenu mkinisikiliza. Kisha akatoa fursa ya kuulizwa, watu wakamuuliza, lakini alikuwepo sahaba mmoja hakuweza kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu alikuwa ana haya nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akagundua hilo kwamba huyu bwana anayo maneno anataka kuniuliza, lakini anashindwa kwa sababu Mungu amemuumba ni mwingi wa haya. Akamwambia, jita tasalu anil birri, najua wewe pia unataka kuulizia jambo. Akasema kweli. Akamwambia basi usipate tabu, leo nakupa kipimo Utakachoishi nacho mpaka siku utakayozikwa. Na nyinyi watu wa Kichangani mnaonisikiliza, ni kipimo katupa Mtume Muhammad. Akasema kama unataka kujua ubaya na uzuri, nafsi itakusaidia. Sema albirru alianzia mbali sana, isal qalbaka, isal, jiulize mwenyewe kama unataka kufanya kitu au kusema kitu. Kwanza mwalimu mzuri, jiulize wewe mwenyewe, nataka kufanya hichi kitu. Wa in aftaka anhu nnasu wa aftauka, hata kama baadaye utakuja kupata fatwa kutoka kwa watu juu ya hilo, lakini kwanza jiulize mwenyewe. Kwa nini? Akasema albirru matma'anna alaika nafsu, jema siku zote nafsi yako pale unapoliendea kulisema au kulifanya, nafsi yako huwa ina utulivu na ukalifanya usiwe na wasiwasi. Wal ithmu ma haka fi sadri, lakini baya ni lile ambayo nafsi yako hupata mkereketo unapotaka kulisema au kulifanya. Wewe haijawahi kukupitia siku moja unataka kusema neno, sasa niseme siseme, au unataka kwenda pahala, nende nsende. Ukiona una kitu hicho, ujue hilo jambo sio zuri. Akamalizia kwa kulipigia muhuri akasema, wakarihita ayattalia alaika nasu, na ukachukia watu wasikuone una jambo hilo, ima kulifanya au kulitenda. Kabla hujaingia utakuwa unatizama kulia na kushoto, hakuna anayeniona, ujue hilo jambo baya, na hapo unapokwenda sio pazuri. Lakini ukiona unaingia sehemu kama unavyoingia msikitini, hujali, unajiachia, unaingia, basi ujue hapo ni pazuri. Ni nani anayekupa kipimo hichi? Nafsuka alladhi baina jambaika, ni nafsi yako uliokuwa nayo. Adui yako ni nafsi yako unaotembea nayo kila siku, na wala sio binadamu mwenzio, kwa sababu binadamu huwa akasikia mawaidha, lakini wala sio shetani. Huyo shetani mdogo sana. Inna kaida shaitani kana dhaifa. Mungu anasema vitimbi vya shetani ni dhaifu tu, lakini nafsi vitimbi vyake vikubwa. Na ndio maana ufika pahala shetani akafungwa hata katika mwezi wa Ramadhani asitokee. Lakini jiulize, Ramadhani mashetani yamefungwa, watu wanaasi hawaasi, madhambi yapo hayapo? Ni nani anayofanya hayo? Ni nafsi zetu sisi wenyewe. Shetani mdogo tu, ukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, shetani anarudi nyuma. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasi alkhannas. Ukimpiga hii shetani aje, hata kama ni mkongwe shetani rais, dawa yake qul a'udhu birabbin nas. Ukisema Allah, shetani hakufuati. Lakini nafsi inataka vitu vitatu vikubwa. Kwanza inataka mujahada, juhudi, sio kawaida. Inataka murakaba, inataka kutizama wakati wote, uifuatilie, wa muhasaba, na inatakiwa ihesabiwe. Vitu vitatu hivi na kuachia leo. Kaifanyie mujahada nafsi yako, kaifanyie murakaba nafsi yako, na kaifanyie muhasaba nafsi yako. Ukikosa kimoja tu, mimi na wewe tutaangamia. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi sallim. Warda Allahumma an jami' sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, minhum sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan, sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat, innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka al mushrikin wa nakis a'da'aka a'da' ad-din واختم لنا بكرمك ارحم الراحمين. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fi ad-din wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al-mauti wa shahadatan 'inda al-mauti wa maghfiratan ba'da al-mauti wa 'afwan 'inda al-hisabi wa amana min al-'adhabi wa nasiban min al-jannah. Warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim bi rahmatika ar-rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar. Wa aqimus salah.
Hayya 'alal falah.